Tanasha Donna ameamua kututoa wasiwasi kwa kututhibitishia kwamba yeye na baby daddy wake, yeye na mzazi mwenzie ama yeye na Diamond Platnumz wako sawa kabisa kwa sasa, huku akimwaga sifa kede kede kwa baby daddy wake huyo ama mzazi mwenzie huyo Diamond kwamba ana play part yake vizuri kabisa katika kuhakikisha mtoto wao Naseeb Junior anapata malezi bora kwa baba lakini pamoja na kwa mama pia. Unafahamu stories ziko nyingi sana, wengine wamekuwa wakimwambia kwamba Tanasha Donna ni mjeuri. Sasa kiburi chake ndicho ambacho kinasababisha hata Diamond Platnumz ashindwe kuparticipate vizuri kama baba kwenye ile familia, na ndio maana hata kipindi ambacho Diamond Platnumz anaenda kumsalimu yule mtoto ama anatamani hata kuonana na mtoto Tanasha muda ambao yeye hayupo kabisa, na ndio maana tukamuona sehemu yoyote ile Naseeb Junior anapokuwepo na baba yake Tanasha Donna anakuwa hayupo. Ni mwaka jana tu ule, ilikuwa ni kama mwaka umepita Tanasha alivyokuja Bongo, unafahamu ndipo tukamuona akiperform pale kwenye Element pale club akiperform na Diamond Platnumz, lakini siku ambazo mtoto wake alikuwa kule kwa wakwe, yeye Tanasha Donna alikuwepo pale siku moja tu kwa Mama Dangote, lakini hata kulala kwa Diamond Platnumz alikuwa halali, anamwacha tu pale mtoto, anakuja kumwangalia usiku na jioni anakuwa anaondoka zake. Sasa watu walikuwa wanamfikiria kama Tanasha Donna amekuwa na kiburi fulani hivi, na ndio maana pengine yani amejiona kama anaweza hata yeye mwenyewe na kutompatia nafasi baba mtoto kuplay part yake vizuri, unafahamu. Sasa amekuja kutueleza mengi kabisa juu ya Diamond Platnumz kuhusiana na kazi yake, kuhusiana na malengo yake, na hayo yote yanapatikana katika interview fulani hivi ambayo ameifanya siku za hivi karibuni huko huko nchini Kenya kupitia media ya Kiss FM 100 huko Kenya. Ni media fulani hivi nimekutana na interview hiyo kupitia kwenye YouTube channel yao. Walikuwa na mahojiano pale na Tanasha Donna. Unafahamu unapokutana na Tanasha Donna, swali la kwanza kabisa kumpiga ni kuhusu yeye na Diamond Platnumz. Yaani popote pale unapokutana na baby mama ama mtu yoyote mwenye uhusiano wa karibu na Diamond Platnumz, ni lazima tu umpige swali ambalo huwa ni kigugumizi ama unatamani, watu wengi sana wanatamani kujua kuhusiana na hivyo vitu. Sasa wengi sana walikuwa wanatamani kujua kwamba je, uhusiano wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz sasa hivi ukoje? Je, ana play part yake vizuri? Kwa sababu siku ile tulivyomuona pale Kenya na Tanasha hayupo, watu walijiuliza sana, wakasema kwamba hivi kwa mfano hapa Tanasha Donna angekuwepo, Diamond angeleta miguu yake, mbona anakuja kipindi ambacho Tanasha hayupo? Lakini kama wangekuwa na utofauti kweli, Tanasha angeweza kumruhusu mtoto wake aweze kuonwa na baba yake. Napo unaona kabisa namna ambavyo Naseeb alivyokuwa anafurahia akiwa na baba yake. Unajua kuna watu wengine ukimletea mgeni pale anakuwa hata kukaa naye na kuenjoy naye hawezi. Yaani anamuona ni mtu mgeni, hamuelewi. Lakini unamuona Naseeb alivyokuwa anacheza na baba yake, azifu ni mtu ambaye anaishi naye kwa muda mrefu, anakuwa naye pale na kashamzoea. Ni dhahiri kabisa kwamba hata Naseeb pengine anamfahamu kwamba yule ndiye baba yake, unaelewa. Sasa ametueleza mengi na hata kuhusu pia na hiyo interview ameeleza mengi ikiwemo yeye pamoja na Diamond Platnumz, ikiwemo kazi zake, yani anapitia changamoto gani kumlea mtoto akiwa peke yake kama single mother, lakini amemzungumzia pia kumuhusu mama yake mzazi Tanasha Donna na issue nyingine kama hizo. Sasa miongoni mwa swali ambalo aliulizwa kwamba yani baby daddy wake, yani kwamba yani ni uhusiano gani uliopo ama ukaribu kati yake na Diamond Platnumz uko vipi kwenye masuala ya mtoto, akajibu akasema sio mbaya, yani kwamba kwa Diamond Platnumz sasa hivi sio mbaya, anajaribu kuwa baba mzuri, inabidi nimpe credit zake kwa hilo. Unafahamu, yani kwamba Diamond Platnumz anajitahidi, yani kwamba anajaribu kuwa baba mzuri. Sasa hii kujaribu sijajua amemaanisha nini, kwamba pengine kama anakuja kuja hivi lakini sio 100%. Kwa hiyo anatuambia kwamba sio mbaya. Laiti kama angetuambia yes yuko vizuri sana hapa, ndio tungesema kweli kuna namna, lakini hapa kama kidogo hivi anajaribu kuyumbisha maneno, lakini kikubwa ni hivi ametuambia kwamba sio mbaya, Diamond Platnumz anajaribu kuwa baba mzuri ama baba mwema kwa mtoto wake. Kwa hiyo kwa hapo Tanasha Donna anakuambia inabidi nimpe credit zake katika jambo hilo. Of course ni vizuri hata kama mama una kila kitu unajua kumhudumia mtoto, lakini mpe nafasi baba yake kama yupo na kama anapenda basi mpe nafasi, hata kama hamko sawa, lakini jua kwamba huyo ni mtoto wake. Kuna mama wengine ni wajeuri jamani, ui.
Okay. Kwa hiyo lakini pia akazungumzia tena, akaulizwa tena kwamba anapitia wakati gani katika hali hiyo ya usingle mother, ukijumuisha ni mtu ambaye anafanya vitu vingine tena at the same time ni analea na issue nyingine kama hizo. Na unafahamu Tanasha Donna pale anapoishi sio kwamba anaishi na wazazi ama nini, anaishi yeye kama yeye na vijakazi wake, tuna huyo mtoto. Kwa hiyo asilimia kubwa maisha yake ni yuko na mtoto wake. Kwa hiyo anatuambia, akasema kwamba sio rahisi, yani kwamba ana hustle kweli kweli, anapitia wakati mgumu kweli kweli, yani sio rahisi sababu anamlea katika kipindi ambacho anafanya mambo yake na ni mengi kweli kweli. Tanasha Donna anakwambia vile vile ya kimziki na mambo mengine, yani kwamba anafanya sio rahisi kwa sababu analea huku anafanya mambo mengine ya kimziki na issue nyingine. Wengi sana walikuwa na wasiwasi, unajua, juu ya Tanasha, walifikiria pengine mtoto angebemendwa, mtoto asingefikia hapo, Tanasha Donna angejibweteka kama ambavyo familia hii kulikuwa ikimtafsiri kwamba ni mvivu, lakini tumemwona ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii kweli kweli, licha ya kwamba mtoto ni mdogo na alianza kumwacha akiwa mdogo, hata kabla mwaka mmoja Tanasha alishaanza kufanya kazi zake za kimziki. Kwa anakuambia sio rahisi. Yes, ukizingatia wameachana na baba yake, japokuwa yupo lakini yupo katika maisha yao lakini hawako pamoja. Imaanisha kwamba japokuwa Diamond yupo, ana support anafanya nini, lakini hawako pamoja. Kwa ana hustle kweli kweli, unafahamu. Lakini kitu ambacho amekisema na kukisisitiza Tanasha Donna, anasema kumpata Naseeb Junior ama kuwa na mtoto ni kitu bora sana katika maisha yake kuwahi kutokea. Yaani kumpata yule mtoto sio kwamba anajutia ama ilikuwa ni bahati mbaya ama nini, anakuambia ni kitu bora sana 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 kuwahi kutokea, kwa sababu asingekuwepo yule, sijui maisha yake yangekuwaje. Kwa sababu Tanasha, I mean mtoto huyu ndiye anayemfanya, unafahamu, ndiye anayemfanya ama kumpa ile spirit ama moyo wa kufanya kazi, yani kumpa ile hamasa ya kujituma kweli kweli kwenye kufanya kazi na mambo mengi anayoyafanya, sio kwa sababu yake mwenyewe. Yani mengi tunamwona anafanya Tanasha, anakuambia sio kwa sababu yake mwenyewe, ila ni mtoto, kwa ajili ya mtoto wake. Kwa hiyo inabidi ahaso kweli kweli. Unajua kuna wazazi wengine wakiona kwamba baba yake si yupo, baba yake ana kila kitu atamhudumia, basi anakaa tuli, anajibweteka, anafanya nini, yani hivyo anamtegemea baba, lakini yeye anakwambia huyo mtoto wake ndo anampa ule moyo zaidi, anampa ile hamasa ya kujituma kufanya kazi, kwa sababu akizingatia huko na mtoto na niangalia na nitazama, natakiwa afanye hiki. Kwa hiyo anajikuta Tanasha anafanya mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Lakini issue nyingine aliyoizungumzia pia, yes, aliulizwa kuhusiana na umri wake. Sasa hivi tunafahamu miaka 27 alitimiza juzi, and vile vile sasa katika umri wa miaka katika kipindi cha miaka 3 ijayo mpaka kufikia miaka 30 anatarajia kufanya nini? Unajua katika maisha kila mmoja anakuwaga na plani zake, kwamba sasa hivi na miaka 27, 26 ama miaka 25, pengine mpaka kufikia miaka 30 nataka niwe nimeshafanya 1 2 3. Japo kitu ambacho natakiwa ukiweke private ama kisiwe public sana ni kuhusiana na plani zako binafsi, lakini Tanasha Donna anakuambia kwamba kabla miaka 30 anatamani kufikisha, yani ndoto yake ni kupata dola milioni 1. Na anakuambia kwa sasa anatarajia kuingia kwenye biashara, na hiyo biashara yake itahusiana na masuala ya nyumba, nyumba, nyumba. Yani masuala ya nyumba, sielewi kama atakuwa dalali ama nini, lakini masuala ya nyumba na issue nyingine kama hizo. Lakini kuhusiana na familia akapigwa swali kuhusiana na mama yake mzazi. Yes, na hapa ndipo hata mimi nimeshtuka kidogo, kwa sababu Tanasha anatuambia kwamba mama yake mzazi hajawahi kumuona mjukuu wake. Yaani huyu Naseeb hajawahi kuonana na bibi yake. Sasa hapa kidogo napatoka kasi, kwa sababu kipindi kile ambacho tunaambiwa kwamba Tanasha Donna alibeba virago vyake na kulala hotelini, kesho siku ya pili yake akakwea pipa kwenda kwao, ni kwamba alikuwa bado hajaanza kujitegemea, unaelewa? Kwa alienda kwa mama yake. Yes, kwa hiyo alikuwa kwa mama yake, baadaye ndipo akaanza kujitegemea. Leo hii anatuambia kwamba mama yake mzazi hajawahi kumuona Naseeb tangu azaliwe. Yaani hajawahi kabisa kumtia machoni mjukuu wake tangu azaliwe. Japokuwa anajua kama yupo na sio kwamba amechukia. Unajua hapa unaweza ukajiuliza kwamba pengine Mama Tanasha alichukia sana yeye kuzaa katika umri ule, ama kuzaa na Diamond, ama kupenda ile mahusiano. Lakini anakwambia wanazungumza kupitia video call, kwa kumuona kwa picha ama video anaonana naye, ila live pengine kwenye birthday yake ya mwaka huu hapa. Yes, unafahamu Naseeb Junior anatimiza miaka kadhaa kila anapofika mwezi wa 10 tarehe 2 huwa wana share birthday na baba yake Diamond Platnumz. Kwa hiyo katika party ambayo anakusudia kuifanya mwaka huu, pengine bibi atakuwepo na ndio itakuwa ni siku yake ya kwanza kabisa ama mara yake ya kwanza kumuona mjukuu wake. Sasa hapo ndo utakapojiuliza kwamba ye hayupo Kenya hapo, kwamba yuko Italy yuko, kwa sababu unafahamu Tanasha Donna ni ana ile asili ya Italian, Uitali na ndo Kenya wengine sijui ni wapi na issue nyingine kama hizo. Kwa pengine mama hayuko nchi hiyo na ndo maana hajaweza kumuona mjukuu wake hadi leo, lakini sio kwamba kuna ubaya. Kwa hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo Tanasha amevizungumza kupitia kwenye hiyo interview konki kabisa, ambayo ameulizwa masuala ya kazi, masuala ya familia, lakini kizuri zaidi ambacho ametutoa wasi mashabiki ni kuelewa kwamba yeye na Diamond Platnumz wako sawa, yani katika uko parent, yani kwamba anamlea vizuri. Uzuri Tanasha Donna si mtu wa kujipetisha petisha ama kujipendekeza, unafahamu eh? Si kama Zari baba mtoto anapokuwa maeneo yale naye utafikiri mke halali, unajua. Lakini Tanasha Donna yuko radhi hata asiwepo. Kikubwa wewe si mtoto, ni kama vile Mange anavyosemaga, kama ni uko parent, baba amekuja kumuona mtoto wake, wewe unahusika hapo kufanya nini? Si utoke ama mchukue mtoto mpeleke kwa baba yake, wewe endelea na mambo yako. Kwa hata Tanasha yuko hivyo kwamba amempa credit Diamond Platnumz kwamba yani anajaribu bana kuwa baba bora, kwa maana kwamba katika malezi ya mtoto yule Diamond Platnumz naye anahusika kama baba, ana play part yake. Jamani, anyway, achilia comment yako wewe ambaye ulikuwa na mashaka juu ya hilo. Tanasha Donna ametuambia ukweli wote hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.